Naishukuru serikali kwa kunitetea kwa kupata haki yangu yani, na naiomba zaidi serikali isifumbie macho hayo matokeo kwa sababu yamejaa mengi sana yani. Kwa upande wangu yani sina budi kuishukuru sana yani sana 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 zaidi ya sana yani. Namshukuru sana Jaji Aziza kwa kunipatia haki yangu. Fundisho kwamba sisi wanawake ambao tunaolewa mke wenza, kwanza unajua mke wa kwanza maisha yote anakuwa hakubali kwamba anahitaji yeye awe peke yake, na anajifanya kwamba yeye ni mume kamdhibiti kwa kila hatua, kwa analolitaka yeye liwe lile lile. Kwa hiyo mimi naiomba mahakama kwamba itakapokuwa imetoka kitokeo kama hili la kwangu mimi au la zaidi ya kwangu mimi, lisifumbie macho, ichukuliwe hatua haraka sana, na wala isiangalie huyu ni nani, huyu ni mtoto wa nani, au huyu anajulikana na nani. Kama mimi sina mtu ambaye ninayemjua, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kupata haki yangu na namshukuru Mheshimiwa Aziza kunitetea, alhamdulillah. Yani nashukuru serikali, naishukuru sana. Wanajamii nawaambia kwamba tuache haya matokeo, yani mambo ya kupigana visu, si mambo ya kuhujumiana kisa tu sababu mwanamme, kwa sababu unaweza kama hivi yeye ameshafanya ili kosa, mimi haya tayari yeye yuko ndani, mimi niko nje. Sifahamu shida inakuja kwamba ni watoto sasa, unapa shida watoto, unapa shida wazazi, kukuhangaikia wewe, kukuletea vyakula, kufanya hivi. Kwa hiyo mimi naiomba serikali isitupie kwa jicho la huruma vitu kama hivi, iwasaidie wanawake, na zaidi sisi wanawake kuna wanyonge zaidi ya kwangu hawapati haki zao, lakini kwa sasa hivi sheria ilivyokuwa imesimama, na uhakika kila atakayekuwa anafanya hivi atapata haki yake. Mimi naiamini mahakama, kwa sina ulazima huo, kama wao wameshaamua kwamba mimi hakuna haja ya kupata fidia, nashukuru kwa hilo walilofanyia, alhamdulillah. Yani sikutarajia yani katika maisha yangu kama itakuwa hivi, lakini alhamdulillah nashukuru.